Yes, karibu.
Yes, Pastor, habari ya leo Pastor.
Ah, karibu karibu mtumishi wa Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Unaendeleaje?
Niko sawa, niko sawa.
Okay. Karibu kiti, karibu kiti.
Tatizo tu za hapa na pale, lakini sio kwa mbaya Pastor.
Eh, Mungu ni mwema.
Yeah.
Habari ya familia?
Familia Pastor, matatizo tu wako lakini shida tu hapa na pale Pastor.
Mm.
Ndio maana nimefika mahali hapa siku ya leo ya.
Eh. Mm. Umefanya vizuri sana kuona mtumishi wa Mungu.
Yes.
Karibu sana.
Yes, Pastor.
Umenipata hapa nikisoma neno kwa sababu ya kujitayarisha ya ibada ya Jumapili.
Yes, Pastor.
Karibu.
Yeah.
Ah, mko wazima?
Wako wazima lakini sasa Pastor, kuna tu vitu tunanisumbua.
Vitu gani ndugu yangu?
Najua sijalipa rent,
Mm.
yani maamkuli hawapati vizuri. Ndio maana hata nimekuja tu hapo unisaidie Pastor.
Mm. So yani lakini hujafungiwa nyumba.
Nyumba amefunga Pastor, hata sijui hata nitaanzia wapi. Na mimi unajua vile nimetoa roho yangu yote Pastor kwa kanisa.
Mm. Mm.
Mimi yani napenda neno la Mungu na natumikia Yesu zaidi.
Kabisa.
Yeah, Pastor.
Nakwambia umekuja wakati ambao unafaa.
Pastor.
Unajua hapa nilikuwa nasoma neno hata naona kachai kameisha. Lakini wacha tusome tu. Kuna kaneno nilikuwa nasoma hapa.
Yeah, Pastor.
Kila kitu mimi huwa nawafunza mkuwe na imani.
Pastor.
Unanielewa?
Yes.
Kuwa na imani kwa kila jambo. Hizi vitu zote zitakuja kama mvua, eh? Matatizo yatakuja, vikwazo zitakuja, lakini ukisimama kwa neno la Mungu hautawahi tingika hata siku moja. Kitabu cha Mathayo hapa kinasema kwanza mtafuteni ufalme wa Mungu. Unanielewa? Kwanza mtafuteni kwanza ufalme wa Mungu.
Pastor.
Kwa hivyo usipotafuta ufalme wa Mungu na kutakaswa, hizo vitu zingine marent, hata tunafaa kuomba watu waondolewe marent, kila mtu akuwe na apartment yake. Unanielewa?
Hiyo
Lakini yoyote ndugu yangu haitawahi wezekana wakati hutakuwa na imani. Unanielewa?
Pastor, sasa nikuulize itasaidia? Nimeko na shida Pastor.
Mm.
Mimi nimesoma Biblia naelewa kila kitu, lakini shida tatizo ni maamkuli, watu wangu wanalala njaa, rent ndio hiyo.
Yeah. Mm.
Landlord hataki kujua kama unaenda kanisa ama unaenda Pastor.
Mm.
Mimi sijui utanisaidiaje Pastor hapo mahali hapo.
Oh, sasa hapo ndugu yangu ni kutoelewa neno.
Neno vipi Pastor?
Unajua kusoma Biblia si ni kusoma tu kama gazeti, lakini unafaa kuelewa kile kinachoandikwa hapa kwa maandiko matakatifu hapa, sababu najua hizo vitu zote mnatafutanga ziko hapa. Biblia inasema kwanza mtafuteni ufalme wa Mungu.
Pastor, wacha
Sasa usipotafuta ufalme wa Mungu hautawahi pata chochote, sababu hizo vitu zote Biblia inasema zitawafuata, hiyo marent, magari, nini, maisha mazuri, hizo vitu zote zitawafuata.
Pastor, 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 Pastor kidogo. Pastor, hilo si lile ambalo limeleta hapa Pastor.
Unanielewa? Eh,
To cut to the story short Pastor, naomba tu hata hela. Hiyo maneno mengine baadaye Pastor.
sawa.
Ya pesa tu ndio shida.
Ya, ndugu yangu amesema kitu mzuri. Unajua Biblia inasema fedha na dhahabu ni za Mungu.
Pastor, Pastor, sioni hata tukisaidia.
Unanielewa?
Ni heri niondoke tu niende.
Ndugu yangu tuliza moyo kwa sababu Biblia ndio uzima ya kila kitu. So kwa hivyo ninaomba tuombe tuone nini Mungu anaenda kufanya.
Pastor.
Unanisikiliza ndugu yangu?
Ni sawa tu Pastor.
Sawa, funga macho tuombe. Bwana, nakushukuru kwa huyu kijana ambapo amepungukiwa na imani, vitu zimemsonga huyu kijana. Ninaomba Bwana ukamjaze nguvu, Bwana ama Bwana ukambariki, Bwana ama Bwana ukamfariji na familia yake. Ninaomba Bwana ama Bwana, wewe uliye hai ukamfungulie milango ingine, akapate fedha na dhahabu za kukufanyia Bwana kazi na afanikishe familia yake. Kwa jina la Yesu tunaomba,
Amen.
amen. Kwa hivyo ndugu yangu, enda ukiwa na imani, Mungu anaenda kutenda mambo.
Pastor, Pastor,
Ukiwa na imani utapata hiyo nyumba hata imefunguliwa.
Pastor, lakini nahisi ni kama chai nahisi wakati umekuwa ukiomba Pastor, kuna kitu kimenionyesha ni kama thermos Pastor.
Ndugu yangu, kachai kameisha, hakuna kitu ndugu yangu, lakini wacha nikwambie na vitu zingine, wacha nikwambie, muwe mnajifunza kuomba na kufunga.
Pastor. Sawa tu Pastor, lakini
Ukitaka mambo yako ende sawa, usikuwe na hamu ya chai ama chakula, funga.
Pastor, naona hujanisaidia Pastor, acha hata niondoke niende.
Kijana, uende na amani ya Bwana Yesu Kristo.
Pastor, sasa hiyo.
Ubarikiwe.